Mpendwa wa Mungu, ningependa kukaribisha tena katika somo la siku ya leo. Somo ambalo nimekaa chini na nikaamua kulitengeneza kwa sababu ya vitu viwili vitatu ambazo niliweza kuangalia. Kitu ya kwanza ningependa kuambia kwamba sisi kuwa hai siku hii ya leo si kwa nguvu zetu, si kwa sababu sisi ni wajanja, si kwa sababu eti sisi ni wazuri, bali ni kwa sababu ya neema na rehema zake Yesu Kristo. Niko na marafiki zangu wengi ambao sasa hivi tunapozungumza, wengine wamelala, wengine ni wagonjwa, wengine wako na shida mbalimbali. Lakini sisi leo tuko salama hivi tulivyo kwa sababu ya rehema zake Yesu. Mpendo wa Mungu, unajua watu wengi katika maisha yako, watu ambao wanapitia challenge mingi, lakini wewe uko na maisha mazuri leo. Si kwa sababu wewe ni mzuri kwa Mungu, si kwa sababu matendo yako ni mazuri, bali ni kwa sababu ya rehema zake Yesu Kristo. Na kwa hayo yote tunaitimiza tukisema kweli ya kwamba Mungu anastahili sifa na kuabudiwa. Kuna wengi ambao wamekuwa wakipitia njia ambayo unapita kila siku, lakini imewaua. Hiyo njia ambayo unapita kila siku, wengine wamelala. Ugonjwa ambao unaugua siku ya leo umeua wengi sana, mtu wa Mungu. Lakini wewe uko hai siku ya leo kwa sababu ya neema zake Yesu. Ndugu yangu, hata pumzi ambayo tunapumua siku hii ya leo, kuna wengine wengi sana wanainunua. Kuna wengi ambao wanailipia hospitali. Laiti ungalipata nafasi utembee, uone vile ambavyo watu wa Mungu wanateseka huko, ungalikaa chini na kumshukuru Mungu wako kwa sababu ni kwa rehema tu. Ningependa tuweze kuangalia somo la siku ya leo, lakini kabla tujaangalia, ningependa tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mwaminifu, asanti kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunapoangalia neno lako, naomba uweze kuwa pamoja nasi. Naomba uweze kufungulia kila mmoja ambaye atasikia sauti hii kulingana na uwezo wake wa kuelewa. Na zaidi ya yote, zidi kutubariki na kutuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Mpendwa wa Mungu, ningependa tuweze kuangalia kutoka kitabu cha Mwanzo. Ningependa tuweze kuangalia kutoka kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1, tuweze kuangalia aya yake ni ya 3. Sikia vile pumzi ya Mungu inasema. Inasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ya kwamba Mungu akasema iwe nuru na nuru ikawa. Lakini mtu anaweza jiuliza, mbona Mungu akasema iwe nuru? Hebu tuanzie huko juu moja, tusikie venye inasema. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Ya kwamba nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa haina umbo, haina chochote, ilikuwa haina mvuto, haipendezi. Ndiposa Mungu akaangalia akasema kwamba iweze kuwa nuru. Wapendwa, tunahitaji nuru. Bila nuru hakuna jambo ambalo unaweza ukafanya. Ndiposa Mungu alipoangalia nchi, dunia, akasema kwamba kukiwemo nuru itakuwa salama. Akasema iwe nuru na kukawa nuru. Mungu ametenda mengi, mtu wa Mungu. Sijui unapitia shida gani siku hii ya leo. Huenda ikawa uko katika giza, giza ambalo halina hata umbo, uko katika maisha magumu ambayo huwezi kueleza. Niko na habari njema siku hii ya leo ya kwamba Mungu atasema iwe nuru na nuru itakuja katika maisha yako. Huenda ikawa ni biashara ambayo imekataa. Huenda ikawa umeinvest pesa mingi sana katika hiyo biashara, lakini unaona ni kana kwamba haina faida yoyote. Huenda ikawa ni ndoa. Mtu wa Mungu, huenda ikawa hauna furaha katika ndoa yako.
Huenda ikawa umeteseka sana katika maisha yako. Huenda ikawa ni masomo, huenda ikawa hata hauna karo, huenda ikawa shetani amekupiga sana kiasi kwamba umepoteza hadi tumaini. Niko na habari njema siku hii ya leo ya kwamba uko na Mungu mbinguni na Mungu anakutazama. Kuna kitu ambacho Mungu anaunda katika maisha yako. Kuna mibaraka ambayo inakufuata katika maisha yako. Kitu ambacho unahitaji leo ni uweze kumtegemea. Huenda ikawa uko katika giza, lakini niko na habari njema ni kwamba giza halitadumu milele. Hatimaye asubuhi yako itakuja. Na asubuhi itakapokuja utakuwa na furaha hakika, mtu wa Mungu. Mbona usije ukamtegemea huyo Mungu siku ya leo? Anatamani sana aweze kukusaidia. Anatamani sana aweze kukuongoza. Huenda ikawa ni magonjwa. Huenda ikawa kuna magonjwa ambayo yamekulemea na umejaribu kwa madaktari imekataa. Alitenda mengi. Usije ukamwacha huyo Mungu siku hii ya leo. Amefanya mengi ndani ya Biblia anaposoma. Usije ukaenda kwa waganga kwa sababu umeshindwa kupona. Kuna mtu ambaye atakuhukumu. Yule jamaa ambaye alikuwa mgonjwa zaidi ya miaka 38, ambaye alisubiri mpaka siku moja Yesu akaja akamtendea, hatakuhukumu mwenyewe. Huenda ikawa tumbo yako imefungwa huwezi ukazaa. Usije ukamwacha huyo Mungu ukaenda kutafuta kwingine. Uko na ambaye atakuhukumu. Sara atakuhukumu siku ya mwisho. Alivumilia akamtegemea Mungu mpaka zaidi ya miaka 70 Sara hana mtoto, hakuacha kumtegemea Mungu. Hatimaye alipata mtoto. Mtu wa Mungu, ningependa uweze kumtegemea huyu Mungu. Anatamani sana kusaidia. Anajua uchungu ambao unapitia. Najua kwamba unasema, mtumishi wa Mungu, hata nikikueleza shida ambayo niko nayo huwezi elewa. Nakubali siwezi kaelewa. Lakini Mungu akiwa mbinguni anaelewa na atakutendea. Nahitaji tu uweze kumpatia nafasi ya kuingia katika maisha yako aanze kutendea kazi. Mtu wa Mungu, niko na jambo ambalo ningependa kukuambia ya kwamba hivi karibuni Mungu anakuja. Hivi karibuni dunia inafika mwisho wake. Sijui umejiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Sijui kama uko tayari kumiliki ufalme wa mbinguni. Sijui ukitazama maisha yako na matendo yako, sijui kama uko tayari. Ni sijui unasikiza sauti hii ukiwa wapi. Unaweza kuwa uko katika hospitali, katika kitanda chako. Unaweza kuwa katika nyumba yako unasikia sauti hii. Unaweza kuwa katika gari lako unasikia sauti hii. Lakini jambo ambalo ningependa nikwambie ni kwamba tumpatie Yesu maisha yetu. Vitendo ambazo tumeona vikitendeka katika dunia hii, mambo ambayo yanatendeka katika dunia hii yote yanaonyesha kwamba hivi karibuni Yesu atarudi. Na huenda ikawa atarudi akupata kwamba bado hujajiandaa. Fursa nzuri ndio hii ambayo uko nayo. Mpatie Yesu maisha yako. Mpatie Yesu maisha yako aweze kukuokoa. Huenda ikawa unang'ang'ana na dhambi fulani ndani ya maisha yako. Niko na habari gani? Nakuambia hivi, kwa nguvu zako hautaweza. Utang'ang'ana milele na hakuna siku ambayo utashinda, mtu wa Mungu. Laiti ungalimkaribisha kupatie Roho, kwa sababu Roho wake tu ndiye ambaye anaweza kukuongoza, ndiye ambaye anaweza kukuokoa. Haijalishi shida ambayo uko nayo, mpatie tu maisha yako. Haijalishi ugumu ambao unapitia siku hii ya leo, yeye anaelewa. Anakutazama, anakuambia hivi, kuna jambo nzuri ambalo linakuja. Hebu tazama mwanamke ambaye anaenda kuzaa. Mwanamke huyo anapoenda kuzaa anapitia challenge mingi sana. Anapitia uchungu mwingi sana. Anapitia leba mingi sana. Lakini hakati tamaa kwa sababu anajua kwamba hatimaye kuna kitu kitazaliwa. Shida ambayo unapitia siku hii ya leo, kuna kitu ambacho kitazaliwa. Huenda ikawa si kitu, huenda ikawa upitii mazuri. Mtazama mtu ambaye anaenda kufanya mtihani. Kabla hajafanya mtihani lazima ajiandae. Katika maandalizi yake hana furaha, itabidi ameamka saa 9, hafurahi kuamka saa 9. Lakini yote hayo yanachangia kufanikiwa kwake. Mimi sijui nini ambacho unapitia leo, sijui kabisa, lakini niko na habari njema ya kwamba kuna kizuri ambacho kinazaliwa, kuna kizuri ambacho kinakuja ndani ya maisha yako. Lakini muhimu ni kwamba lazima uweze kumtegemea Mungu. Unapoanza maisha yako siku hii ya leo, ambia Mungu aingie katika maisha yako. Ambia Mungu aingie katika shida yako. Mkaribishe. Uende ikawa unaambia Mungu, Mungu, Unangoja kutoa katika shida ambayo uko nayo, ili hali Mungu pia ameketi anangoja umkaribishe ndani ya shida yako. Mkaribishe Mungu. Ukiona yeye anakuambia mambo yote yatakuwa salama. Haimaanishi kwamba shida zitakuja, zitakuja, lakini anaahidi, anasema kwamba atasimama pamoja nawe. Ningependa uweze kutembea na Mungu wako siku ya leo. Uweze kuenenda naye katika kazi yako. Uweze kuenda naye katika masomo yako. Uweze kutembea na Mungu wako. Usije ukamwache. Uende ikawa kazi ambayo unafanya si nzuri. Uende ikawa si kazi ambayo inamfurahisha Mungu, lakini enda naye. Uende ikawa hauna njia nyingine, hiyo ndo tu kazi ambayo unafanya. Enda na Mungu wako. Usije ukamwacha. Kwenda na Mungu si eti unamshika mkono, unaenda na Mungu wako kwa moyo wako. Tembea na Mungu wako kila wakati. Mungu, mwambie Mungu kile ambacho kinakusumbua. Kama ni hiyo dhambi ambayo imekulemea, mwambie. Ako tayari atakusaidia. Ako tayari. Usije ukafanya kwa nguvu zako. Ndio maana kuna wimbo ambao napenda, wimbo nambari 119 katika nyimbo za Kristo. Wimbo mzuri sana ambao unanivutia sana, wimbo ambao unanipa tumaini, ambao inasema katika aya yake ya 3, napenda sana, inasema kwamba sina kitu chema kudai neema, hakuna kitu kizuri ambacho tumetenda, matendo yetu ni mabaya, tunanuka dhambi, hatuna kitu kizuri kudai neema, hakuna kitu ambacho tumetenda. Ni ukweli ndugu zangu, hata sisi kucheka, tuko na furaha siku ya leo, tunasikia vizuri siku ya leo, si eti sisi ni wazuri, hakuna kitu ambacho tumetenda, hakuna. Lakini inazidi ya nne inasema ya kwamba ninaposimama juu ya mawingu, kaona nitapoingia mbinguni, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Taji ambayo nitakuwa nayo, na vile ambavyo nitajiangalia, vile ambavyo nilikuwa na matendo mabaya, vile ambavyo sikustahili hata kuingia mbinguni, taji ambayo nitakuwa nimepewa, nitajiangalia mimi niseme ya kwamba sifai, nipeleke niweke miguuni pa Yesu Kristo. Hakika ni upendo mkuu ambao tumeonyeshwa na huyu Yesu ambaye analia kila siku, anatamani aweze kutusaidia, anatamani aingie ndani ya maisha yetu, atupiganie, aweze kutushindia. Sijui kama uko tayari. Napoenda kumaliza, sijui kama uko tayari huyo Yesu aingie ndani ya maisha yako, akupiganie mwenyewe, akushindie. Ana nguvu, ako na uwezo. Uende ikawa ni biashara yako, mkaribishe. Uende ikawa ni masomo yako, mkaribishe huyu Yesu. Mimi nayezungumza sisemi yale ambayo nimesikia, nasema yale ambayo amenitendea. Ni mkuu. Ukimpatia fursa tu hivi, utaanza kuona yale ambayo atakutendea ndani ya maisha yako. Ningemalizia nikikupatia shauri hili moja. Maisha bila Yesu hakuna mahali ambapo unaelekea. Hivi karibuni anarudi, na ndio uingie mbinguni lazima ukuwe umemkaribisha huyu Yesu. Tazama vile watu wanakufa kila siku, siku na mchana, watu wanakufa, watu vifo vinasikika kila mahali. Sijui kama unaona hivyo. Watu hawajakuwa wakifa hivyo, lakini siku hizi kifo imekuwa ni kama ni kitu cha kawaida. Hata watu siku zingine hata hawashtuki, hawaoni chochote. Inaonyesha kwamba hivi karibuni Yesu atarudi. Na Yesu atakaporudi, kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Sijui wewe utahukumiwa vipi. Sijui utakuja kujibu nini siku ya hukumu. Unajua Yesu atakuuliza nini ambacho ulihitaji nikutendee ndo unipe maisha yako. Nini ambacho tena ulihitaji zaidi, kwa sababu alishatenda mengi sana. Kama ni sauti yake umekwisha kusikia. Ni nini kicho ambacho kinakuzuia usimpe maisha yako? Laiti ungelifanya uamuzi, umwambie Yesu, leo nimeamua nikupe maisha yangu. Leo nimeamua nikukaribishe ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu. Na Yesu bila kupoteza wakati hataweza kuja, na habari njema ni kwamba atakupa ushindi. Hebu tumalize kwa maombi. Baba, asanti kwa kuwa tumesikia kutoka kwako. Mtoto wako amesikia sauti hii Mungu. Najua kwamba kuna wengi ambao wanatamani sana wakupe maisha yako, lakini wameshindwa. Wanatamani sana kutenda mema, lakini wameshindwa. Lakini siku hii ya leo, popote alipo ameamua kwamba atakupa maisha yake. Mungu wa mbinguni, naomba umkaribishe mtoto wako. Naomba uweze kumpa ushindi. Naomba uweze kumuongoza.
Na hatimaye Mungu, naomba uweze kumkaribisha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na utatenda yote sawasawa na mapenzi yako. Tubariki sote, tuongoze. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akufanikishe katika njia zako, akufanikishe katika kazi yako, tunapozidi kumngoja huyu Yesu, kwa sababu hivi karibuni anarudi, atutoe katika dunia ya dhambi na dhiki, atupeleke kwetu mbinguni ambako hakutakuwa na kulia, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na shida, tutafurahi milele daima. Mbarikiwe.